Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni mwezi wa pili 2023, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kutangaza ratiba ya mechi ambazo watakwenda kucheza ndani ya mwezi wa pili, yani mwezi Februari kwa 2023. Ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo itakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga wameweza kuitangaza ratiba yao ya michezo ambayo watakwenda kuicheza ndani ya kombe hilo la shirikisho kwa msimu wa mwaka 2012 2023, ambapo ikumbukwe Yanga waliweza kuitoa Club Africain kutokea Tunisia, ndio maana wakaweza kufuzu group stage za kombe hili la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau Yanga wana michuano ya ligi kuu ya NBC, kwa hiyo watakwenda kucheza michezo mingi ndani ya mwezi huu wa pili. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Nenda eneo la comments ka comment hapo, mimi ni mshabiki wa Yanga kutokea maeneo fulani. Sasa hii ndiyo ratiba ya michezo ya Yanga ndani ya mwezi Februari, mwezi wa pili. Chakanzo ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kucheza michezo mitano na michezo hii yote ni michezo ya ushindani kutoka TFF pamoja na CAF. Tukienda kuanzia mchezo wa kwanza wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezo huu wataucheza tarehe 4 mwezi Februari 2023 na mchezo huu utakuwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo Yanga watakuwa wenyeji wakiwaalika Namungo Football Club, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 12:15 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo huo ndio mchezo wa kwanza, Yanga dhidi ya Namungo. Mchezo wa pili, mara baada ya Yanga Sports Club kumaliza mchezo na Namungo, basi watalazimika kusafiri kutoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huu wataucheza Februari 12, 2023 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Monastir kutokea kule Tunisia, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Hamed Agreb Olympic uliopo kule nchini Tunisia. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kombe la shirikisho kwa Yanga Sports Club. Na Yanga akimaliza mchezo huo, basi watalazimika kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na mchezo huu wa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe utachezwa tarehe 19 mwezi Februari 2023 katika dimba la Mkapa, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na Yanga akimaliza mchezo huo Februari 19, basi watarejea katika ligi kuu ya NBC tarehe 22 mwezi Februari 2023, ambapo Yanga watakuwa wakimenyana na KMC Kinondoni Manispaa, ambapo Yanga atakuwa mgeni katika mchezo huo, lakini mchezo huu umepangwa kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Yanga atakuwa mgeni wa KMC ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na Yanga Sports Club wakimaliza mchezo huo, basi watalazimika kusafiri kwa ajili ya kuelekea Mali, katika nchi ya Mali, kwa ajili ya kwenda kumalizia mchezo wa mwisho wa mzunguko wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga tarehe 26 Novemba 2022 watakuwa wakicheza dhidi ya Real Bamako katika uwanja wa Modibo Keita. Kwa hiyo Yanga mchezo wa mwisho ndani ya mwezi Februari utakuwa ni mchezo wa tarehe 26 Februari dhidi ya Real Bamako. Hiyo ndiyo ratiba ya michezo ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika mwezi huu wa pili. Nenda eneo la comments ka comment katika mechi hizi tano. Je, Yanga atafanikiwa kuibuka na ushindi wa mechi ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.